Na Haba, taifa linazungumza.
Ni katika moja ya eneo la kutupia taka katika mji wa Mtwara. Ni nadra sana kumwona kijana hasa wa kike katika maeneo haya akiokota taka, lakini Zubeda Muhina anafanya hivyo. Yeye huokota uchafu wa aina mbalimbali zikiwemo chupa za plastiki katika eneo hili.
Ni kukubali kile kitu unachotaka kukifanya na kukipenda, kwa sababu sio rahisi sana ukute mdada kama mimi napita barabarani nikianza kuhangaika kuokota takataka, kwa sababu sio chupa tu ninazokota, naokota miche ya milonge ile inayoanguka yenyewe, naokota vitu kama hivyo. Unaona, hii ni matakataka ya mnazi. Kwa hiyo mimi ninaokota matakataka ya mnazi na baadaye ninabadilisha kwa kuyafanya hivi kama unavyoona.
Wakati Zubeda akitazama uchafu huu kama sababu ya yeye kupata mahitaji yake ya kila siku, wengine wanaona haiwezekani kabisa kufanya hivyo.
Kwa majina naitwa Farida Salum, natokea Kibanda Maiti. Mie kama mie siwezi kufanya kazi hiyo ya kuokota makopo kwa sababu mimi ni mdada, alafu pia hiyo kazi kwa wengi ambao wanaifanya inaonekana kama watu ambao hawana akili vizuri. Kwa mimi kama mimi najielewa.
Natokea Amani. Mimi kama mimi kusema kweli siwezi kuokota taka jana. Nashangaa sana watu ambao huwa wanaokota chupa kuzania kama mimi ni mwanamke msichana, kwa hiyo inakuwa mfano mtasema mtu fulani ananiona mimi naweza kuokota taka sijui.
Zubeda anaingiza kipato cha zaidi ya 400,000 kwa mwezi kupitia uchafu anaokota.
Gharama unaweza kutengeneza faida kama shilingi 9,000 mpaka 10,000 kwa chupa moja. Kama biashara inaenda vizuri, ndani ya wiki moja naweza kupata 100,000, 150,000, lakini kuna wakati unakuta siku mbili, siku tatu hujauza chupa hata moja. Labda siku ya tatu ukaja ukakaa, mtu akaja kanunua seti ya 65,000, ya 75,000. Hiyo ni seti ambayo ina sahani, glasi na chupa kama mbili.
Wadau wa mazingira wanaeleza taka kama fursa ya kipekee isiyoonekana kwa vijana wengi, lakini yenye faida kubwa kama ikifanyiwa kazi.
Mimi naitwa Allen Kimambo, mkurugenzi wa kampuni ya Zaidi Recyclers ambayo inahusika katika urejeshaji wa taka ngumu. Vijana ambao wanaufahamu, wengine hawajasoma mazingira lakini wanaufahamu, waingie kwenye hii sekta. Hii sekta ukitulia kama mjasiriamali, ukawa mbunifu, kuna kitu kitatokea na utaajiri watu. Mfano kama kwetu tuna watu zaidi ya 200 ambao wanafaidika na hii huduma ambayo tunaitoa, na kuna watu wa moja kwa moja ambao wanapata pesa pale ni watu zaidi ya 20. Kwa hiyo tunawaita vijana wengi pia washiriki ubunifu.
Watu binafsi kama Zubeda na wadau wa mazingira wanaoshiriki kubadili matumizi ya taka wanaona bado serikali haijatoa mchango wa kutosha katika swala la matumizi ya taka kama fursa ya maendeleo. Serikali kupitia naibu waziri mwenye dhamana na mazingira nchini Tanzania, Musa Sima, anaeleza.
Kwa mazingira haya tulionayo na ufinyu wa bajeti wa sisi kama serikali kukabiliana nao ni ngumu, lakini tunaposhirikisha sekta binafsi na wao wakawa tayari kufanya hizi kazi, kwa kweli sisi tuko tayari kushirikiana nao na tumeweka utaratibu mzuri wa wao kufanya kazi hiyo bila kuwepo na vikwazo.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.